Wapo malastiboni wengi sana nchini Tanzania, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya lastiboni Baba Esther Shomari Kapombe. Kapombe alizaliwa Januari 28 mwaka 1992 Tanzania, mkoani Morogoro. Shomari Kapombe elimu yake ya shule ya msingi alisoma katika shule ya Mwele iliyopo mkoani Morogoro na kumaliza mwaka 2016. Lakini pia elimu yake ya sekondari alisoma katika shule ya sekondari ya Lupanga na akimaliza mwaka 2010. Shomari Kapombe hakufanikiwa kwenda kidato cha tano. Kapombe alianza maisha yake ya soka katika timu ya mtaani iliyofahamika kwa jina la Santos FC akiwa na umri wa miaka 10 hadi 11 kwa timu yake ya Santos. Pia amecheza katika Mafinga Kids na Jamhuri Ball Boys iliyopo mkoani Morogoro. Pia kituo chake cha soka ambacho Shomari Kapombe alichokuwa akichezea Molo Youth Academy. Pia Kapombe baadaye akapata nafasi ya kusainiwa katika klabu ndogo sana ya Polisi Morogoro na baadaye kucheza katika ligi daraja la kwanza. Pia Kapombe alifanikiwa kucheza timu ya taifa ya vijana na alikuwepo kati ya vijana 50 waliochaguliwa na vijana 20 tu kati ya 50 waliokuwa wanahitajika katika timu ya taifa. Na baada ya kufanya mazoezi na mchujo uliofanyika kati ya vijana 50, 20 waliohitajika, Kapombe akiwa ndani yake baada tu ya kucheza mpira mzuri. Na mechi yake ya kwanza katika kikosi cha Stars ya vijana walifanikiwa kushinda dhidi ya Kameruni na baadaye kwenda kucheza tena na Nigeria, na alibahatika kwa bahati mbaya kupata kadi ya njano. Lakini pia Shomari Kapombe Baba Esther alisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na umri wa miaka 19, akiwa na umri mdogo sana, na kuwahi kuchezea katika klabu kubwa sana kati ya watu waliokuwa wamesainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwepo yeye Shomari Kapombe akiwa na umri mdogo sana. Alisainiwa mwaka 2011 akitokea Polisi Tanzania. Pia mpaka sasa ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Polisi Tanzania mkoani Morogoro. Lakini baadaye pia bwana Shomari Kapombe alisainiwa na klabu ya Azam FC na kucheza kwa msimu kadhaa na baadaye kurudi katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia Kapombe alishawahi kuchukua tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya mchezaji bora ya Element Aluminium Profile. Pia akiwa na Azam FC alishawahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora ya ligi ya Vodacom mwaka 2016 2017. Pia kwa sasa Kapombe ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Taifa Stars kwa ujumla mpaka pale mkataba wake utakapotamatika. Mtazamaji wa BLTV, na hiyo ni historia fupi sana ya Lastborn Shomari Salum Kapombe. Kufikia hapo sina la ziada, labda tu ni kuache na swali lifuatalo. Je, ukimwona Shomari Salum Kapombe kwa upande wako utakumbuka momenti gani mbaya sana ishawahi kumkuta mchezaji huyo? Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji.